Huku Umoja wa Afrika AU ukitarajiwa kuanza vikao vya mazungumzo ya amani katika eneo la Tigray huko Ethiopia, Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta ametangaza kwamba hatahudhuria mazungumzo hayo yatakayofanyika Afrika Kusini kuanzia kesho.
Na Kenyatta amesema uamuzi wake ni kutokana na mipango mingine ya awali katika ratiba yake.
Kupitia barua kwa mwenyekiti wa AU Musa Faki, Rais Kenyatta ameeleza kwamba iwapo kutakuwa na tarehe nyingine ya mazungumzo hayo, ni bora afahamishwe mapema kuhusu mwongozo na mikakati itakayofuatwa ili pia yeye ajitayarishe vilivyo.
Hata hivyo, ameelezea matumaini yake kuwa kusitishwa kwa ghasia katika eneo lililoathirika mara moja ni mojawapo ya ajenda kuu katika mazungumzo hayo, akisema ni hilo tu litakalohakikisha mazungumzo yamefanyika kwenye mazingira bora.
Mazungumzo hayo ya amani yalikuwa yawe jukumu la kwanza la Uhuru Kenyatta tangu alipoteuliwa na mrithi wake Rais William Ruto tarehe 13 Septemba mwaka 2022 kuwa mwakilishi wa Kenya katika masuala ya amani barani.